Alfa na Omega, huo mwanzo na mwisho, uliyetangaza mwisho tangu mwanzo. Mungu uishie milele yote, unayedumu, uliye hai milele yote, tuko mbele zako watoto wako. Twalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo Bwana umekuwa pamoja nasi tulipoleta sifa na ibada zetu, mioyo yetu mbele zako. Tunaingia tena katika kipindi chengine cha neno lako. Roho Mtakatifu husika kwa 100%, maana ndiwe mwalimu na ukatufundishe. Bwana Yesu, twakaa miguuni pako sasa. Kile kinachotoka katika kibao cha moyo wako Bwana ukatusikizishe kupitia Roho wako Mtakatifu. Kila nafsi iliyoko mahali hapa naitiisha chini ya mamlaka yako Roho Mtakatifu, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Wacha hekima zako zikaingie ndani yetu kupitia neno lako leo. Katika jina la Yesu twajiweka wakfu tukijitiisha chini ya uweza wako mkuu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Na kanisa tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Mungu akubariki kwa ibada njema. Mungu awabariki praise team kwa ibada njema.
Amen.
Tunaingia kwenye somo letu ambalo ni la UKOMBOZI KWA DAMU YA YESU. Somo ambalo hata sijui tutalimaliza lini, lakini neema ya Mungu itatutosha tu. Tunaweza tukamaliza sehemu ya kwanza tukapumzika tukarudi kwenye sehemu tena nyingine, lakini neema ya Mungu itoshe. Ila ni somo muhimu ambalo sioni hata kama kuna mahali pa kuliacha kutulia, kwa sababu ni somo ambalo linatuhitaji kulifahamu ili tuweze kwenda vizuri huko mbele. Amen. Masomo yote ambayo tunajifunza sasa hivi ni masomo ya msingi. Tukienda kwenye muhimili ni somo la msingi. Kwa hakika wa wokovu ni somo la msingi. Hili la ukombozi ni somo la msingi. Amen. Kwa hiyo tuko katika kipengele cha, tuko kwenye sehemu ya ngome, tunaangalia habari za ngome, na tumepita wiki iliyopita ile tukaangalia nguvu ya ngome, kuishi nguvu ya ngome, ambapo leo sasa ndio tunaingia katika sheria ya ngome. Kuna sheria kwenye ngome. Kila ngome ina sheria zake, kwa maana kila utawala una sheria yake, kila nyumba ina sheria yake, kila kampuni ina sheria yake. Hivyo na Mungu naye kama Mungu wa ngome ana sheria yake. Amen. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kwa sehemu sheria ya ngome, ambapo tutaanza kwa kujifunza kuishi kwa kutimiza sheria ya ngome. Kuishi kwa kutimiza sheria ya ngome ulioko ndani yake. Amen. Ukiishi kwa kutimiza sheria ya ngome ulioko ndani, yani kwa mfano sisi tuko kwenye ngome ya wokovu. Kwa hiyo tunazungumzia kuishi katika kutimiza sheria zilizoko ndani ya ngome ya wokovu, kwa maana sheria za Kristo Yesu ambaye ndio Mungu wa ngome ya wokovu. Amen. Kwa hiyo ukiishi kwa kutimiza sheria ya ngome ulioko ndani, utaweza kumshinda Mungu wa ngome inayokushikilia ama iliyokushikilia. Kwa nini nasema ngome iliyokushikilia? Ambayo unaweza ukashangaa sasa tena ngome iliyonishikilia, tena nikiishi katika sheria za ngome inakuwaje hivi? Tumeokoka. Kitendo cha sisi kuamua na kuongozwa sala ya toba na kuokoka, tunaingizwa ndani ya ngome ya wokovu. Amen. Sasa ndani ya ngome ya wokovu kuna sheria zake ambazo zinatupaswa sisi kuishi, ambapo siku ile uliokoka ulisamehewa dhambi zako zote, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa bado viko ndani yako. Amina. Kwa mfano tabia. Hauwezi kulala ukaamka asubuhi tabia ikaondoka. Ukiokoka leo, sio leo leo tabia itaondoka. Sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vishamea mizizi ndani. Kuna aina ya maisha ambayo ulikuwa unaishi ambayo Wakati umeokoka tu na hujafundishwa ndio uweze kuelewa nini ambacho kiko ndani yangu hakifai. Umeona eh? Wewe umesikia tu habari za Yesu ndipo ukagundua kwamba mimi ni mwenye dhambi kutokana ya yale ambayo nimehubiriwa. Kwa maana hiyo napashwa kuacha dhambi na kumpokea Yesu. Lakini kuna vitu ambavyo mwanadamu ama mtu amekuwa akiviishi. Yeye wakati akiviishi alikuwa anachukua kwamba ndio halali, ni sawa. Hakujua kwamba ni kosa. Sasa anapoingia sasa ndo ameshaokoka, sasa anaingia sasa ndani ya ile ngome. Ndio anafika kule anakuta, mbona naona watu wamekaa tofauti na mimi. Unaanza kufanya kitu fulani ambacho ulikuwa umezoea kufanya, unakuta kina bounce kwa wale watu. Yaani kinakosa nafasi, kinakuwa hakina upenyo kwa wale watu ambao wamekaa wakafundishwa na kufundishika ndani ya wokovu. Wale ambao tayari walishaanza kuishi katika sheria za ngome ya wokovu. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba labda wewe ulikuwa na tabia ya usengenyaji, hiyo ya kawaida tu. Sasa nitolee mfano. Ulikuwa na tabia ya kusengenya watu. Yaani wewe kila ukikaa na mtu wa pili, wa tatu, unaangalia, yani tuseme kwa mfano tuko hapa. Wewe umekaa, tabia yako ni kusengenya, alafu unaanza kuangalia, unamwangalia nani, unamwangalia nani, unaangalia, unamchukua mwenzako, ama wakati mnaondoka mnaenda zenu, unaanza kuzungumza habari za yule mtu. Unaona? Sasa kama ni mtu ulimkuta kule ndani na anaishi kwa sheria, yani ameshaanza kuziishi zile sheria za ile ngome ya wokovu, hautapata mawasiliano mazuri na mtu huyo. Maanake nini? Wewe unategemea ukisema na yeye atasema, ndio wewe utapata nguvu, ndio mtaanza, ndio ashakuwa rafiki yako. Kwa sababu nini? Kuna kilichowafanya muwe marafiki. Umeona? Kwa sababu ile roho iliyoko ndani ya huyu na iliyoko ndani yako vimeshashabihiana. Lakini sasa unakuta huyu huku ile roho iliyoko ndani yako usengenyaji haiko kwake. Kwa hiyo utakaposema utasikia majibu yanakuwa tofauti. Atakujibu lakini tofauti na ulivyotegemea. Sababu ulitegemea aendeleze ili na wewe sasa upokee, alafu ndio iwe sasa mchezo wenu, ndio mazungumzo yenu. Siku hiyo mtamsema huyu, siku nyingine mtataka kumsema mwingine, utamtafuta yule ambaye ni mwenzako mnayefanana ndio useme naye, umweleze. Lakini sasa ukikuta wale watu ndani ya ngome ile wanaishi sawasawa na sheria za Mungu wa ngome ile, yani sheria za Kristo Yesu, utashangaa unaenda kugusa huyu, ukimfuata huyu unaona mazungumzo tofauti, ukienda kwa huyu mazungumzo tofauti, ukienda kwa huyu mazungumzo tofauti. Mwishowe sasa unaanza kujikuta kwamba na wale wakisha kuzoea kwamba huyu ndio tabia yake, wanaanza kukaa mbali na wewe kwanza, kwa sababu wanajua hapa nikifanya mzaa hapa nitarudishwa kwenye ngome ya adui. Wanaanza kukaa mbali na wewe. Sasa mwisho unaanza kujikuta uko peke yako. Sasa ya kupasa nini hapo? Kuanza kujifunza tabia, sheria za kule kwenye ngome zinavyosema, zinakutaka uishi vipi. Ukijifunza sheria za kule ndani ya ngome, sasa maana yake nini? Mafundisho. Ndio maana kujifunza sheria za ngome hiyo. Unahudhuria mafundisho, unasikiliza na unatendea kazi. Kwa hiyo unapoanza kutendea kazi sasa, kwa mfano, narudi hapo kwenye kusengenya, maana yake ndio nimetolea mfano. Umekuja wewe ni msengenyaji, alafu siku hiyo ukakuta neno linagonga kwenye kusengenya, kusengenya mpaka unasema yeye huyu sijui mtumishi aliniona, alinisikia. Kumbe maskini hata hajui. Ni roho ya Mungu sasa hapo ameamua kushughulika na nafsi yako siku hiyo. Unaona tu anazungumza habari ya kusengenya ilivyo mbaya, anazungumza anasema ni, yani haendi mbali, anacheza hapo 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 hapo. Alafu ukagundua sasa katika kuyapata mafundisho yale ndio ukagundua madhaifu yako. Ukagundua hii tabia ambayo ninayo hii sio nzuri, inanipasha niache. Umeona eh? Hapo muda ushapita, lakini si ndio? Labda mwezi, miezi, masiku ukiwa ndani ya wokovu. Wengine hata mwaka wana struggle bado, wana ile hali inawarudia, inaondoka, inawarudia, inaondoka mpaka wanakuja kuacha kabisa. Lakini yote hiyo inakutegemea wewe. Amen. Kwa hiyo mfano huu ambaye nimeutoa wa kusengenya ndio hiyo ambaye nimesema kwamba utaweza kumshinda Mungu wa ngome inayokushikilia ama iliyokushikilia. Ile tabia uliotoka nayo huko kabla hujaingia kwenye wokovu, ukaingia kwenye wokovu, tayari kuna Mungu alikuwa amekushikilia. Na pale wewe unapokuwa umetoroka, yani pale wanakuhesabu umetoroka kwenye ngome yao, wanakutafuta, wanaanza kutafuta, Helena yuko wapi? Mbona hatumuoni tena?
Kumbe anasikia Elena yuko kwenye ngome ya Yesu, alishaokokaga yule. Ah, mfuateni, mfuateni, mfuateni. Kwa hiyo wanaanza kukuvizia, kutengeneza mazingira ya kukukamata na kukurudisha tena. Mazingira ya kukukamata na kukurudisha ni pale wakati ambapo utajikuta kwamba ile tabia ambayo iliyokuwa ndani yako kupitia zile roho zilizokuwa zinakushikilia ambayo tutakuja kuziona huku mbele, utajikuta kwamba kila saa unajikuta uko kwenye lile jambo, uko kwenye lile jambo. Mara unasema mimi sitafanya tena, nimeshasikia neno, mara unajikuta tena ushaangukia tena pale. Kwa hiyo ni kwamba wale wako kwenye kazi yao ya kutaka kukurudisha pale. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba ukishaokoka tu watakuachilia. Hapana, hawakuachilii. Wanakufuatilia na wanakufuatilia kutaka kukurudisha kule. Kwa hiyo wanapokufuatilia ni kwa jinsi hiyo. Sasa unashangaa kile kitu ambacho ulikuwa unafanya kabla hujaokoka kinaenda kikijirudia. Unatubu leo lakini unakuta kinajirudia. Ina maana kwamba ile ngome nyingine kuna wameshatumwa wajumbe. Amen. Kuna kazi inafanyika pale ya kukufuatilia wewe. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umeshikiliwa. Amen. Ulikuwa wao wamekushikilia wewe. Kwa hiyo mtu hushikiliwa kwenye ngome ya adui kupitia roho itendayo kazi iliyoachiwa ama iliyoachiliwa kutumwa kwako. Umeona? Ili kukushikilia. Sasa wewe usipokuwa makini, ndio maana mimi nasema kwamba kwenye wokovu, I say uwe makini tuwe mwenyewe na nafsi yako na maisha yako. Usipokuwa makini, kila dakika utajikuta unarudishwa kule. Utajikuta wewe mara leo uko kwenye ngome hii, mara kesho usharudi tena huku. Mara leo uko kwenye ngome hii, mara kesho usharudi huku. Utajikuta hivyo. Kwa sababu ziko zile roho ambazo zinakufuatilia ama zilikuwa ndani yako, hawataacha kuzitupa ili tena kuja kukamata. Zinafanyika zile kuwa ndoano, kukushika na kukuvuta. Sababu anajua kabisa wakikukamata kupitia zile tabia ulizokuwa nazo watakuweza. Alafu sasa wakati huo wanapokutafutia wanatafuta ni kipi ulichokuwa unakipenda sana. Hawatakuja kwa zote ulizokuwa na wanatafuta kile ambacho ulikuwa unakipenda sana. Ndio hicho sasa ndio watatumia roho hiyo ili wakukamate nayo. Maana kuna zingine unakuta ulikuwa ni kawaida kawaida tu, lakini kuna kitu ambacho ulikuwa unakipenda sana ama vitu ambavyo ulikuwa unavipenda sana ulikuwa unavipatia kipaumbele. Kwa mfano, kama kuna mtu hawezi kukaa bila kuiba, yeye akiona kitu lazima aibe, italetwa roho ya wizi kuja kumfuatilia. Kama ulikuwa huwezi kukaa bila kufanya uzinzi, italetwa roho ya uzinzi. Kama ulikuwa huwezi kukaa bila kusengenya, italetwa roho ya kusengenya. Kama ulikuwa unaweza kukaa bila kusema uongo, wewe ni muongo sana huko mtaani, yani wewe kazi yako maneno 100 ukizungumza 90 ni ya uongo, 10 ndio ya kweli. Ama 50 ya uongo, 50 ya kweli. Wataleta ile roho. Maana wanaangalia ulipokuwa kwenye ile ngome ni roho gani ilikuwa imekushikilia zaidi. Ulikuwa mtumwa wa roho ipi? Kwa hiyo ndio anatumwa sasa kwamba nende mkamfuatilia yule mtu, muhakikishe mmemleta huko. Alafu wale wanapewaga ahadi, shetani mwongo anawapa ahadi, wanaambiwa kabisa wale mapepo kwamba ukimleta huyu, ukiweza kumkamata huyu, nitakupandisha cheo. Ana vyeo vyake kule na yeye. Sasa wale wanafanya bidii, yani piga ua pepo yule atahangaika mpaka hakikisha amekukamata na kukurudisha. Lakini wewe uko ndani ya wokovu, sio kwamba umeacha wokovu. Waja kanisani, saa ingine hata ni unahudumu, kuna vitu ambavyo ulikuwa navyo huko ambavyo vinakuwa bado vinakunyemelea. Na wewe kwako unaona kwamba kuviishi hivyo ni jambo la kawaida kwa sababu kule ulikuwa umezoea. Unaona? Sasa hilo ni tatizo ambalo linakabili watu wengi, lakini bila kujua kwamba wanafuatiliwa. Haleluya. Kwa hiyo mtu hushikiliwa kwenye ngome ya adui kupitia roho itendayo kazi iliyoachiwa kutumwa kwako kukushikilia, kama nilivyoitolea maelezo. Amen. Ukisoma katika Mithali sura ile ya 16. Mithali sura ile ya 16 mstari wa 17 tu, anasema njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huihifadhi nafsi yake. Amen. Anaishika njia ya haki kwa kujitenga na uovu huihifadhi nafsi yake. Kwa hiyo unapokuwa umeingia ndani ya ngome ya wokovu, kwa maana umeokoka, ili uweze kuishi, ama maana ya kuishi kwa sheria za ngome hiyo, Ni kujitenga na uovu. Hapo ndio unakuwa makini katika hayo. Na umakini huo unaanzia kwenye maombi, kwamba unatafuta ama unakagua udhaifu wako ulikuwa ni upi kabla hujaokoka. Unaorodhesha, ni kazi unaifanya wewe mwenyewe tu ukiwa nyumbani. Unaziorodhesha kama jinsi tulikuwa tunaorodhesha hapa mambo fulani fulani tukifanyia maombi. Unaorodhesha, unamwambia, unakuwa wazi. Tena hiyo unakuwa umekaa tu, hata unahitaji kupiga makelele, unakaa. Unamwambia Bwana Yesu, unakaa hata chini kabisa. Unamwambia Bwana Yesu, haya ndio yanayonitesa mimi. Kwa sababu sasa uko ndani ya ngome yake, huna mtu mwingine wa kumweleza, ni yeye. Amen. Nashindwa kukaa kwenye sheria zako. Angalia jana nilifanya hivi. Unamwambia, maana kwake ndio unajiweka wazi. Jana nilifanya hivi, juzi tena angalia nilifanya hivi, nimedanganya tena. Mimi sitaki, lakini nashindwa, sina nguvu na sina uwezo wa kujiondoa hapo. Naomba Bwana niondoe kwenye kifungo hicho, maana hicho ni kifungo sasa. Niondoe kwenye kifungo hicho. Yeye ni mwaminifu kwa sababu alikuwa anakusubiri useme. Wewe usiposema watakutesa, watakuwa wanakuja hivyo, wanakuja wanakupiga ukiwa humo, wanakutesa kwa sababu wanatafuta kukutoa ili wakurudishe kule. Kwa hiyo wanakuja wanakutupia kile ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya kuwaridhisha wao. Sasa hiyo inakutaka wewe ukae. Ukishakaa hapo, kama tulivyosoma katika hiyo Mithali sura ile ya 16 huo mstari wa 17, kwamba njia kuu ya mwenye haki ni kufanya nini? Kujitenga na uovu. Unajitengaje na uovu? Sisi hatuwezi kujitenga na uovu. Kwa sababu kama tulikuwa tuna uwezo wa kujitenga na uovu, kwa nini Yesu alikufa? Umeona? Kwa hiyo hiyo ni tuna admit mapema kabisa kwamba hatuwezi. Ndio maana Kristo Yesu wewe ulikuja. Ndio maana ulikufa. Mimi siwezi kujiokoa mwenyewe, siwezi kujiondoa kwenye dhambi, hata hili linalonitesa pia siwezi kujiondoa. Sasa wewe uliyenifia pale msalabani ndio uliweza. Kwa hiyo naomba ukaniwezeshe niweze kujitenga na uovu huu. Amen. Basi hapo ndo anasema kwamba utakuwa umefanya nini? Umeiponya nafsi yako. Amen. Nafsi yako itakuwa salama. Utakuwa umeihifadhi nafsi yako. Kuihifadhi nafsi yako maana yake ni kitu gani? Ni kuiponya na moto wa jehanamu. Ndio umeihifadhi. Kwamba sasa kwa sababu uovu ambao ulikuwa unakunyemelea na kukupeleka huko, kukutoa nje ya mstari kila mara, ulikuwa umeanika nafsi yako wazi mbele ya shetani. Umeianika nafsi yako wazi mbele ya shetani, na wakati wowote shetani anaweza akakupiga defrau na akakumaliza akakuondoa duniani. Ama anaweza akaleta kitu chengine ambacho hata ni kipya, wachana na hizo ambazo nimesema labda ni kitu ambacho ulikuwa umezoea kufanya. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako imeanikwa mbele zake, kwamba yeye anaweza akafanya anachotaka kwenye nafsi yako kwa sababu iko wazi kwake. Kwa nini? Kupitia uovu. Lakini unapokuwa umeshamwambia kwamba unataka kujitenga na uovu, ama umejitenga na uovu tayari, kwamba ushatengenezewa mazingira hayo na sasa hivi umejitenga na uovu, nafsi yako inakuwa imehifadhiwa, kwamba shetani hawezi kuja kucheza na nafsi yako. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Hawezi kuja kufanya mchezo na mzaa na nafsi yako. Hapo ndio pale tunapofikia hatua kwamba ili aweze kuja kutaka kucheza na nafsi yako inabidi aombe kibali kwa Mungu. Amen. Kwa nini? Nafsi yako imehifadhiwa. Haleluya. Iko mikononi mwake Mungu. Iko mikononi mwake Yesu. Roho Mtakatifu ndio mtawala, ndio mmiliki wa nafsi yako. Na kwa sababu hiyo basi inabidi wao ama yeye ndio atoe kibali. Na anapotoa kibali ni kwamba anataka kujichukulia utukufu. Amen. Kwa hiyo anasema maana labda niiweke hivi. Unapohifadhi nafsi yako inakuwa ngumu shetani sasa kuja pale kukuta, kwa sababu sasa unakuwa umezingirwa. Sawa? Hata ndio akitumwa huyo pepo sijui ni roho anakuja, akifika anakosa ile access ya kuingia kwako. Kwa hiyo sasa hata kufuata tena wewe, atamfuata Bwana wako. Amen. Ndio pale unakuta kuna mazungumzo kati ya Mungu na pepo. Umeona? Atamfuata yeye kutaka kibali cha kukuingilia. Na Mungu hujivuna wakati ambapo shetani anamfuata kwa ajili ya mtu wake. Kwa sababu pale ni kwamba pale ndipo sasa udhihirisho wa uungu wake unathibitika juu ya mtu huyo. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Udhihirisho wa Mungu unathibitika juu ya mtu huyo kwa sababu mtu huyo amemletea Mungu heshima mbele ya shetani. Haleluya. Amemletea heshima mbele ya shetani kwa sababu kwa jitihada zote, kwa sababu Mungu anajua shetani hawezi kwenda kwake kwanza kabla hajazunguka kwako. Kwa jitihada zote ambazo alijaribu hakupata mlango. Ile ni heshima kwa Mungu. Haleluya. Ni heshima. Kwa hiyo anajivuna juu ya mtu huyu. Anapojivuna juu ya mtu huyo sasa ndio anampa kibali shetani ili kuthibitisha kwamba wewe ni wa kwake. Kwa sababu si ulishamthibitishia. Amen. Ulishamthibitishia, ndio maana shetani akaenda kwake. Kwa hiyo anasema haya, ndio inakuwa ile ya Ayubu. Nenda kaguse mali zake uone kama ataniacha. Unashangaa umeokoka, uko ndani, ulishaacha dhambi, unaishi vizuri, lakini unashangaa pigo hilo, biashara imeanguka. Umeona, biashara imeanguka. Unashindwa kuelewa ni nini. Lakini kumbe Mungu yuko kazini pale, pana business inaendelea kati ya Mungu na shetani juu yako wewe. Unaona? Sasa wewe usipokuwa makini unaweza ukashangaa kwa mtego huo ukatoka. Ndio ile unaenda kwenda kutafuta, jamani biashara yangu yote imeanguka, imekufa, kwa hiyo naombeni unaanza kuingia kulazimisha kurudisha kitu ambacho Mungu yuko kazini na hicho kitu. Mpaka muhula wake ufike ndio atavirudisha.